Wito umetolewa kwa wafanyabiashara pamoja na watu mbalimbali wenye uwezo kwa ajili ya kusaidia vikundi mbalimbali vyenye kheri ambavyo vinasaidia jamii katika nchi yetu ya Tanzania. Wito huo umetolewa na dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki wakati akiambatana na taasisi ya Jannat Firdaus Women Organization ambayo inapatikana Tabata jijini Dar es Salaam, walipokuwa wakitoa misaada kwa wagonjwa katika hospitali hii ya Ocean Road hapa Dar es Salaam.
Hivi ndivyo dini yetu tukufu ya Uislamu ilivyotuagiza tujitoe kwa ajili ya kusaidia watu, tujitoe kwa ajili ya kuwekeza huko akhera. Mwishoni mwa Suratul Hajj Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, enyi mlioamini, rukuuni na sujuduni, lakini vile vile muabudini Mola wenu mlezi na fanyeni kheri ili mupate kufaulu. Mimi nina kauzoefu kidogo kanaonyesha vikundi hivi huwa vinapata tabu sana mpaka kufanikisha siku kama ya leo, na tumesikia hapa pamoja na kujitoa kwao na hicho walichokiandaa wao wanaona ni kidogo sana, lakini mbele ya Mola wetu muumba wetu na mlezi wetu ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi nawapongeza sana Jannatul Firdaus Women Organization leo kutuleta hapa Ocean Road Hospital kwa ajili ya kutoa zawadi, sadaka na kuwafariji wagonjwa kwa namna moja ama nyingine. Na naomba niwatie moyo, kazi ya kheri si kazi nyepesi, ina misukosuko, ina mitihani yake. Mtadharauliwa, mtaonekanika mmekosa kazi, mtaonekanika waongo, mnatafuta kukusanya misaada, mnakula, mnachokitoa ni kidogo kulikoni mlichokikusanya. Lakini hao ndio wanadamu, wameumbwa siku zote kuwa na dhana mbaya na fikra mbaya. Hayo yasiwarudishe nyuma. Na takaseni nia zenu, fanyeni kwa ikhlas. Allah anasema, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalah, hawakuamrishwa isipokuwa muabudie Allah kwa kumtakasia dini. Takaseni nafsi zenu, kusudieni kutafuta akhera, na Allah ukifanya kwa ajili yake atakunyanyua pasina wewe kutegemea. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za Kiislamu, wafadhili mbalimbali ndani na nje ya nchi, ninaowajua na nisiowajua. Nikisema niwataje kwa majina ninaowajua, wapo watu wanaofanya kheri, bismillah mashallah, wako ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi ni kuombeni katika kheri mnazofanya, taasisi hii ya Jannatul Firdaus Women Organization msiwasahau, kwa sababu wanachokifanya kinaonekana na mkiwapa watafikisha. Na kama hivi mnaona leo kile wanachokifikisha kinatolewa hadharani kupitia vyombo hivi, na wala hawafanyi kutoa hadharani hivi kujionyesha, bali wanataka pia wale waliowachangia waridhike kwamba kweli kimefika. Na Allah ndani ya Qur'ani hajakataza mtu kutoa sadaka waziwazi. Amesema, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri, hawatakuwa na hofu na hawatakuwa na huzuni siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo wito wangu ni huo, na mimi kama Sheikh Kishki na wapa tazkia na wapongeza na nawaambieni wadhamini, wafadhili, msiwe na wasiwasi, mtakachokitoa hapa kitafika. Baada ya kusema hayo, pia nitumie fursa hii kama kiongozi wa dini nishukuru uongozi wa Ocean Road Hospital, kitengo hichi kinachohusiana na masuala ya kensa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye wale watu wote walioathirika na gonjwa hili, na wale ambao hawakupata gonjwa hili Allah waepushe nalo na waweke mbali na gonjwa hili, Kama alivyoweka umbali baina ya mashariki na magharibi. Nawashukuru viongozi wa hospitali, nawashukuru management yote kwa ujumla. Hongereni sana kwa kuwaunga mkono na kuwakubalia wakina mama hawa wa Kiislamu na wa Kitanzania waje watoe kidogo walichonacho. Hii yaonyesha kwamba uongozi uko sawa na unashirikiana na mtu yoyote na hawakatazi watu kujitoa kusaidia Watanzania wenzao. Mwezi wa 12 watazindua kisima. Mimi inshallah kule karibia na Ramadhani, na mimi inshallah nitatafuta mchango wangu ni wasapoti katika yale mtakayokusudia kuyafanya, Allah akitupa umri na uhai na uzima. Mwenye usafiri jamani, alete usafiri. Ni watu wangapi leo wanatoa magari kwa mamisi, kwa wachezaji wa mpira, kwa watu wa dunia? Hawa wanawake wana heshima zao, wana dini zao kama mnavyowaona. Hawa wanaparamia daladala inavyoonekana, au wakija mpaka wakodi gari, watafuta tena gharama ya usafiri. Kwa hiyo mwenye usafiri, mwenye ofisi, mwenye nyumba kuwahifadhi wagonjwa, nadhani kiongozi wao amejieleza. Mimi nakuombeni Waislamu, dunia ni mapito, na Bwana Mtume anasema mali yako hasa, shilingi yako hasa, sio kile ulichokiweka katika benki, bali ni kile ulichokitanguliza mbele ya Allah, kwa sababu siku kifumba macho, kila ulichokiacha si cha kwako, ni cha warithi wako. Kwa hiyo tutangulize, kwa sababu tunachokitanguliza ni cha kwetu, tutakachokiacha ni cha warithi wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jannat Firdaus Women Organization Fatma Mandali amesema wanatoa misaada hiyo kupitia sadaka zao ambazo wanajikusanya wakina mama hao, na hivyo kwa yeyote ambaye mwenye uwezo anaomba aweze kuwasaidia kwa ajili ya kufikia watu wengi zaidi, kwani hadi hivi sasa tayari wamekwisha chimba visima viwili ambavyo vimekamilika na kisima kingine kitarajia kukamilika hivi karibuni, lakini pia hutoa misaada kwa wagonjwa pamoja na watu ambao wapo katika magereza.
Tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kuidiliki siku yetu hii ambayo tuliipanga almost kama siku 60 zilizopita. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kutuletea shehe wetu, kipenzi chetu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekuwa superstar katika kuisimamisha kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tofauti na superstar katika njia ya kumwasi Allah. Shehe wetu kwa kweli, subhanallah, hii imekuwa ndoto ya muda mrefu kwetu. Tunamshukuru Allah, nyoyo zetu zimejawa na furaha kubwa sana sana kwa kushiriki na sisi. Tunajua una ratiba ngumu sana sana, lakini kwa ajili ya Allah ukasema nizisimamishe ratiba zangu nishiriki na mama zangu wapenda heri wa Jannat Firdaus Women Organization katika kupambana na khairat, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefurahi kukuona katibu wetu, tunashukuru kwa jitihada kubwa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Basi kwa heshima, kwa unyenyekevu, tunakuomba shehe wetu Nurdin Kishk, hii nafasi ni ya kwako. Leo ni siku yako kwa Jannat Firdaus Women Organization. Hapa Allah ametujalia, tumeleta tabasamu kwa wagonjwa. Tuna pampers, tuna mayai, tuna vikombe, tuna vitenge, tuna kwa baba tuna t-shirts, tuna mafuta ya kupaka, tuna maji ya kunywa, tuna sabuni za kufulia, tuna Prestige kwa ajili ya maandazi, tuna unga wa ngano, tuna mafuta ya kula, tuna viazi kwa ajili ya vitamins na vitu vingine, pamoja na dera, tuna gloves na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa niaba ya Jannat Firdaus Women Organization tunakuomba utuongoze katika kutoa hizi tabasamu kwa wagonjwa. Jannat Firdaus Women Organization ilianza mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 28. Mpaka sasa tuna mwaka almost na miezi mitatu, Ndani ya muda huu Allah ametuwezesha kujenga msikiti mmoja, visima viwili, kimoja insha Allah ndani ya wiki kadhaa zijazo tunatarajia kuzindua kisima kingine. Kwa hiyo ndani ya mwaka na miezi mitatu Allah ametupa sadaka tujalia visima vitatu, msikiti mmoja, pamoja na huwa tunaenda jela kupeleka tabasamu kwa wafungwa kama Segerea, lakini pia huwa tunatembea vijiji vyenye kaya maskini, tunapeleka nguo, vyakula. Na pia mwaka jana Allah alituwezesha tukachinja Dhulhijja hapa ng'ombe hapa hospitali Ocean Road, tukalisha wagonjwa pilau na ng'ombe, matunda, maji. Lakini pia huwa tunatembelea vituo vya watoto yatima, tunawalisha, kupeleka vyakula na kuwavisha pia. Kwa hiyo ndani ya huu muda wa mwaka na miezi mitatu, hayo ndo ambayo Allah ametuwezesha kuyafanya. Na changamoto kubwa tulionayo ni kwamba hatuna fund, ni vile tunachangishana sisi, mwenye 100, mwenye 200, kama hivi ambavyo unatuona hapa. Kuna wengine wamedhalulika hawajafika, lakini ni ile kwamba huyu ameguswa, unamweleza jambo la Allah na wanaona vile ambavyo tunafanya. Kwa hiyo ile kuguswa ndo mtu anatoa kwa ajili ya Allah kwa kuguswa, lakini si kwamba tuna sehemu tunapewa pesa kufanya hivi. Hapana, ni sisi kama hapa tulivyo. Huyu katoa laki, huyu katoa 200,000, huyu katoa 50,000, huyu katoa 20,000. Vyote tukivikusanya Allah anavitia baraka, tunaweka tabasamu kama hivi. Kwa hiyo jambo kubwa tunaomba kwa uwezo wa Allah tupate fund. Kingine pia tuna changamoto ya usafiri. Jannat Firdaus Women Organization hatuna usafiri. Allah akikuwezesha kupitia ugeni huu wa shehe wetu Nurdin Kishk, basi biiznillah taala ikawe ni asbabi ya kuyapata hayo. Lakini pia kubwa zaidi tuna ombi la wakfu. Tuna wagonjwa wengi hapa, baada ya kutoa huduma utakuta mwingine ametoka Mwanza, mwingine Kigoma, wanakuwa amepewa appointment ya kurudi labda baada ya siku 14, lakini kutokana na kwamba hapa Dar es Salaam wanakuwa hana ndugu, kwa hiyo wanakuwa wanakosa nyumba za kuishi, makazi inakuwa mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji nyumba ya wakfu ambayo itastiri hawa wagonjwa wa mitaani ambao wana shortly appointments kwa madaktari, lakini pia wale ambao wana uhitaji pia kwa maskini, kwa yatima. Kwa hiyo haitakuwa tu nyumba ya wagonjwa, tuta include hayo makundi matatu ambayo Allah ameainisha: wafungwa, mayatima na maskini na wagonjwa pia. Hilo ndo ombi letu kubwa.
Kwa jina naitwa Anastasia Mitema, ni supervisor wa nursing kwa siku ya leo. Kwa niaba ya taasisi, mkurugenzi na management pamoja na wagonjwa wote na wafanyakazi wote, kwanza tunapenda kuwashukuru kwa hii sadaka ambayo mmetoa. Kama tunavyojua kwamba changamoto zipo nyingi, wagonjwa wetu wengi wanatoka mkoani na hawana msaada. Kwa hiyo sadaka kama hii inaleta maana kubwa sana katika mioyo ya wagonjwa wetu, katika kuwaponyesha kiroho, kimwili na kisaikolojia. Kwa kifupi, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa hiki mlichokitoa.
Kutoka hapa katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Omar na mwenzangu ni Ramadhan Komaji Mchamungu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.